Yaani hivyo kwanza wao wanajivunia kwa mie, wanajivunia kwa sababu ni mtu ambaye sijakata tamaa. Mimi nimepitia bro changamoto. Yaani kwa hadithi hapa tunakesha.
Ah, umri huo miaka 18?
Ah, wewe mimi nimepitia changamoto ndugu yangu, NAJMA ananielewa huyu.
Kwa maana kuna sehemu ambazo ushaendaga kutamani kuigiza ukafukuzwa au changamoto gani?
Changamoto kama hivyo, yani mtu labda yani anakukataa mapema kabla hajakunini, kwa sababu hamna mtu anaozaliwa na kipaji, lazima utakuwa nacho ndio utakupa unaweza, lakini hamna mtu anayesema kila kitu anaweza, lazima utafanyaje, utaelekezwa. Hata wao watu wanaotaka kuwa udaktari sijui nini, yani kaka kabisa mimi nataka kuwa daktari, lakini lazima utasomea.
Elekeza.
Kile kitu lazima utasomea. Kwa hiyo ipo hivyo, changamoto hivyo zipo. Na huyu hajui bwana.
Maana yake ushakwenda sehemu kama fanya hivi, ah huyo hamna kitu huyo. Wapi hiyo?
Yani ilikuwa nilivyorudi huku kwa nanili huku kwa Chandimu he.
Chandimu.
Sasa mimi nilikuwa sijui issue ya kule, mimi nimetoka kisa nini? Nilikuwa sielewi.
Chandimu hujui? Ah, sawa.
Nilikuwa sielewi. Sasa NAJMA yani kwanza ni mtu ambaye ananipenda, yani hapendi nichukie kitu. Akasema basi ngoja nimuulize chanzo nini? Akamuuliza kweli. Na mimi nilikuwa sina amani, siri sifanyeje, yani kwa yani ile kama zinafeli, afu kipindi hiko ndo misheni ishaisha, ndo tupo tu nyumbani.
Na kama ndoto zako zinafeli.
Akamuuliza kweli yule mtu, mbona kuna moja mbili tatu? Shaelewa? Sasa ndo akamtumia hiyo message. Sasa mimi NAJMA akasema huyu nikimuonesha tu message ataumia.
Atajisikia vibaya.
Atajisikia vibaya. Nikamwambia vipi? Akasema wewe subiri atakuita si moja mbili tatu. Nikasema hapa kuna nini? Kuna tatizo hapa. Mimi nilichofanya siku nikamwambia tu NAJMA, nige simu yako nifanye nijisnap. Nige simu yako nijisnap. Kweli bwana. Nikaichukua ile simu. Nilivyoichukua ile simu, hiyo message kusema kweli nikatisha tamaa, niseme uongo. Ilinikatisha tamaa, nilivyoisoma. Ilinikatisha tamaa, nilijiona siwezi, yani sio mtu bora.
Ambayo Chandimu anamwandikia NAJMA kuhusu wewe.
Alimwandikia sasa sijajua alimaanisha nini yale. Ilinikatisha tamaa.
Ambapo ndo chanzo cha yeye kukuacha.
Ndio chanzo cha mimi kufanyaje kuniacha.
Ni fresh. Bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni kwa mara nyingine tena nazungumza na miongoni mwa wasanii ambao wapo ama wanapatikana kwenye tamthilia hii ya Pressure, moja kati ya tamthilia ambazo zinapatikana kwenye YouTube channel ya CHADO Master Film. Kama ni miongoni mwa watu ambao wanapenda tamthilia design fulani za mahusiano, uni uni, naamini ni miongoni mwa tamthilia ambazo hupaswi kuzikosa, hupaswi kukosa kuzitazama. Nenda kaiangalie. Muda huu nazungumza na SALMA, mmoja kati ya watu na wenyewe ni niseme mara ya kwanza binafsi kuwaona kwenye kazi za Mission, kazi za CHADO Master. Nakosea? Yes, nazungumza naye tuambie vile ambavyo ameshiriki kwenye Pressure na ilikuwa ni rahisi kiasi gani yeye kuweza kushiriki kwenye tamthilia hii ya Pressure. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Watu wanajiuliza huyu SALMA atakuwa na miaka mingapi kwa umri wake, mkubwa au mdogo?
Kwa mimi na miaka 18.
18. We na NAJMA mbona?
Mkubwa NAJMA.
NAJMA. Aha. Kuna mtu ambaye amekufanya uingie kwenye sanaa?
Hapana, ni mimi mwenyewe ndo nilikuwa napenda hivyo.
Kwa Chado sasa ulijuana naye vipi mpaka ukaingia kwa CHADO Master?
Kwa Chado ni NAJMA ndo aliniunganisha. Kwa sababu ni rafiki yangu.
Ah, kwa hiyo Chado NAJMA ndo amekuleta kwa Chado. NAJMA tumeweza kumuona tangu kwenye Mission Impossible, lakini wewe tumekuona hapa kwenye Pressure. Ulikuwa unavumilia unasubiri zamu yako ifike ama ilikuwaje?
Kila kitu kinahitaji wakati. Kipindi wao wanashuti Mission Impossible na mimi kuna kazi nilikuwa nafanya.
Kazi gani?
Nilikuwa nashuti Kula Daku inaitwa kwa Chandimu.
Ah, Chandimu. Kwa hiyo ina maana wewe kumbe kwenye Pressure sio kazi yako ya kwanza.
Sio kazi yangu ya kwanza mimi. Kwa wanaonijua na usali wanapenda kuniita SALMA mchawi, SALMA mchawi. Sio kazi yangu ya kwanza.
Kwenye nini kwa daku?
Nimeanza na usali.
Na usali. Ya pili?
Ya pili Kula Daku, ya tatu ndo hii kazi yangu.
Ipi sasa ambayo unaamini kama vile ni kazi ambayo inakupeleka kwenye jamii, ni kazi ambayo walau unaenda kufikia malengo yako ambayo ulikuwa unahitaji?
Kazi hii hapa nilianza sasa hivi. Hii yani ndo yani hata nikitembea kwa watu wananifahamu. SALMA yule tunamuona kwenye Pressure ni cha umbea, yani nasifika sana kwenye kama umbea umbea, maana nikimwona Dajojo tu na mimi nipo nyuma.
Hiyo ni kinemo alikupa ya umbea wewe inakuumiza chochote?
Hamna, iniumizi kwa sababu sio na niliu yangu. Yani hapa hata ukiwauliza watu sio vitu vyangu. Mtu akiwa na jambo lake lazima aje kwangu.
Na alisikii kwa mtu mwingine yoyote yule.
Kwa nini aje kwako?
Ama sana najua na kifua na kama.
Wewe una kifua cha kuweka majambo wenzako.
Mimi yani mtu unaweza ukaniambia lakini ukasikia kwa mtu mwingine, labda uliniambia mimi ukaambia na mtu mwingine, ila kwa mimi
Ilikuwaje nani NAJMA akakuchukua hadi akakuleta kwa Chado, na ilikuwaje Chado akakukubalia, na ilikuwaje Chado akakusubirisha mpaka hivi ambavyo tunakuona?
Kwa NAJMA ni story ndefu kwa sababu mimi watu wengi wananiambia nimefanana na NAJMA, ila mimi mwenyewe sijui nimefanana naye vipi. Sababu tunaweza tunakaa hivi kwenye kioo, na mimi nimefanana naye wapi? Wewe mbona mrefu, una kichwa kikubwa, mimi mbona kichwa changu kidogo hivi? Mimi nilikopo kabla sijaenda huko kote kwa kwenye kula daku huko na usali mtaani kwetu, si unajua tena sana mtu unahangaika hangaika. Tulikuwa tu tunaigiza ni kama hivi chini tu. Sasa ndo wenzangu KIDEM JAU kipindi ndo misheni inatamba.
Kutoka KIDEM JAU.
KIDEM JAU, KIDEM JAU, maana kivaa hivi KIDEM JAU mpaka nikaspendi. Hadi ikawa mwisho nikamwambia mimi sitaki mniite hivi, yani kama naitumia brand ya mtu vile. Mimi sitaki. Amna mfano KIDEM JAU. Sasa kuna rafiki yangu anaitwa Lui. Mambo ya kuwafuata tu DM ndo alimfuata KIDEM JAU NAJMA huyo. Akamwambia huku bwana kuna mtu kafanana na wewe. Pacha yako anaitwa, akatokea na akatest pale mambo sina SMS. Mimi NAJMA. NAJMA upi? Sijamjibu kwa wakati huo kwa sababu simu yangu ilikuwa haina SMS. Na mimi kipindi hiko nilikuwa natumia simu ya mama yangu, yani simu kubwa, na mimi niliweka kwa akaunti changu nilikuwa najiita Dalini, ndio nilikuwa natumia. Sasa nimekaa kaa mpaka saa 12 ndo ananipigia rafiki yangu, wewe SALMA unazingua. Mimi nazingua nini? Kakucheki KIDEM JAU hujamjibu. Nikamwambia kancheki KIDEM JAU sijamjibu. Nikamwambia ndo NAJMA. Akanitumia text kaniambia mimi NAJMA. Nikamwambia NAJMA wapo wengi, angekuja angeniambia mimi KIDEM JAU ningemfahamu.
Ulivimba. Ulijikuta blandi.
Lazima jikute blandi kwa sababu yani ndo yani misheni ndo inachanganya KIDEM JAU, yani popote wapita KIDEM JAU KIDEM JAU. Mimi nikamwambia wewe unafanyaje? Wewe chukua simu ya bi mkubwa mtafute. Mimi kweli nikachukua simu ya mama nikamtafuta. Nikamtafuta sasa mimi nikasiamini, unajua tena si superstar tena. Siamini. Huyu kweli KIDEM JAU huyu. Kaambia nitumie picha. Akasema hata nikikutumia picha utakopo au uniamini, akanipigia video call.
Uniamini.
Mimi nikiangalia kitu kimo kweli KIDEM JAU. Basi ndio urafiki wetu ulipoanza na akatokea kunipenda, yani tunaishi kama ndugu kiufupi. Urafiki wetu ndio ulipoanza. Na mimi ndo nikamwambia bwana mimi naigiza 1 2 3. Akasema basi hamna shida, mimi nitakufanyia mpango, hata kundi lolote nitakufanyia mpango, fanyaje?
Timize ndoto zako.
Utimize ndoto zako, kwa sababu misheni watu walikava tuseme. Kwa hiyo kama labda kwa rafiki yake Swaumu nini, kwa rafiki yake, maana alikuja rafiki yake kama Swaumu.
Mtu amejaa. Anakumbuka yeye.
Kwa hiyo misheni yani watu washaenea tuseme, utaiko wapi? Wewe pambana. Nikamwambia basi poa. Kaenda ikaenda, siku hiyo nimekaa kanipigia simu. Bwana SALMA, huku kuna mtu si unamjua Chandima? Nikamwambia Chandima Mkojani, namfahamu. Kuna kazi yake mimi alikuwa anataka nifanyeje? Nikaicheze. Sema kwenye kazi yake mimi huku misheni ndo kisi ndo anashuti kila siku. Muda sina. Kwa hiyo mimi nimekuunganishia uende wewe. Nikamwambia basi poa, nikamshukuru sana tu. Aya, mimi nikaenda kweli, nikapambana, Mungu kanibless, nikafanya nao kazi, sema kazi yao ilikuwa haijaisha. Nimeenda kuna mgogoro kidogo ulitokea. Mimi NAJMA kani hapo bado hajamfikishia habari kama hajamfikishia Kachado kama mimi niende kule. Nilivyomhadisia changamoto za kule akaniita bwana njoo. Nikaenda mpaka nikawa nalia sijaamini kwa sababu kule kuna vichangamoto vilitokea. Sijaamini mimi kweli.
Kwa Chandima.
Kweli kaniita hapa niende. Njoo bwana wewe beba kila kitu chako, usirudi nyumbani, kurudi nyumbani hamna, sijui ni watu vijicho, sijui nini. Wewe ushaaga kama watu kuta yeye ananitia moyo.
Anakutia moyo.
Shaaga unaenda kutafuta, leo unarudi nyumbani, usirudi nyumbani. Mimi nitakufa naye, yani kila kitu mimi nitafanya na wewe. Mimi poa, sikuamini, nikaenda kweli. Nimefika pale mimi shuti, wanashuti, ananipa moyo. Hamna kwenye mission.
Bado kwenye mission.
Hamna utashuti, si unajua sasa hivi mission inaelekea mwisho, kwa usijali. Nikamwambia basi fresh. Na mimi paka Kachado ananiita, ananilizisha naye. Nikasema kweli bana. Basi kaendelea pale pale anashuti, mimi napika vipi, anakuja kula hivyo.
Yaani mradi upo nao karibu pale.
Elimu hivyo hivyo nipo nao karibu. Basi imeenda imeenda mpaka misheni imekuja kuisha. Kuja kuisha sasa, unajua tena ukifunga kambi kila mtu kwao.
Kwao.
Nikarudi zangu nyumbani nikasema mimi nitaandikiwa kweli kwenye movie mpya hii. Na tena hapa nipo mbali na yani ndo shoga yangu NAJMA. Bora hata vile mtu anakuona karibu, ananionaona yeye ananifikiria.
Anakufikiria.
Nikasema mimi nitaandikiwa kweli.
Basi nikaa simu, yani kila muda, vipi NAJMA, usijali kaka yupo hivyo, sijui moja mbili tatu mia. Mpaka NAJMA alivyokuja, Mungu kambless, akapanga akaniambia SALMA njoo ukae. Mimi nikaa nakaa na NAJMA. Hadi sasa hivi mimi nakaa na NAJMA. Labda ndio hivi tu kambi ndo natuona hapa. Nakaa na NAJMA. Basi ndio hivyo Mungu kanibless, nimeandikiwa. Ndo napambana.
Kwa hiyo umesema ulipotoka kwa Chandimu kuna sehemu ukaenda pale kati kabla hujaja kwenye
Nilivyotoka kwa Chani moja kwa moja nikaja kwa Chado.
kwa Chado. Sawa. Nyumbani sasa mama anasemaje?
Yani na kitu ambacho nimeshukuru, yani mama yangu yani yupo, yani tuseme ni mtu ambaye ananisupport kwa kila jambo. Kwa hilo nashukuru. Babangu mwanzo alikuwa na kipengele kidogo, si unajua tena mzazi kuambia kutoka masuala ya kambi afu mtoto wa kike lazima iwe ngumu. Babangu kuna kipindi cha nyuma alikuwa amini mpaka NAJMA alivyoenda nyumbani, maana anafahamika nyumbani na mimi kwa unafahamika.
Yaani sasa hivi mko kama ndugu.
Kama ndugu.
Na mkitembea tunaitwa wote mapacha kweli.
Mapacha hata ukiona kwenye comment nini mtu huyu ndugu yake hamna, ni urafiki tu.
Baada ya kushiriki sasa kwenye kazi nyumbani sasa wale ambao vile vijicho ambavyo NAJMA anakuambia usirudi nyumbani sio nini na nini, wanasemaje?
Nyumbani kwanza sasa hivi yani wananitafuta kwa yani nikienda. Maana mimi nilikopo misheni, yani nilikopo mfuatiliaji sana wa misheni. Na nilikopo kuna library moja nikamwambia yani hapa. Yani kwanza alivyoingiza ule somo nikasika. Nikasema mbona nafasi kama yangu? Alafu Swaumu ile kama rafiki mbona nafasi kama yangu?
Ameingiza nani? Urafiki.
Basi nikaichukia nikasifuatili tena. Sasa da. Yani hivyo kwanza wao wanajivunia kwa mie, wanajivunia kwa sababu ni mtu ambaye sijakata tamaa. Mimi nimepitia bro changamoto. Yani kwa hadithi hapa tunakesha.
Umri huo miaka 18?
Wewe mimi nimepitia changamoto ndugu yangu, NAJMA ananielewa huyu.
Kwa maana kuna sehemu ambazo shetani kutamani kuigiza ukafukuzwa au changamoto gani?
Changamoto kama hivyo, yani mtu labda yani anakukataa mapema kabla hajakunini, kwa sababu hamna mtu anaozaliwa na kipaji, lazima utakuwa nacho ndio utakupa unaweza, lakini hamna mtu anayesema kila kitu anaweza, lazima utafanyaje, utaelekezwa. Hata watu wanaotaka kuwa udaktari sijui nini, yani kaka kabisa mimi nataka kuwa daktari, lakini lazima utasomea.
Elekeza.
Kile kitu lazima utasomea. Kwa hiyo ipo hivyo, changamoto hivyo zipo. Na huyu hajui bwana.
Maana yake ushakwenda sehemu kama fanya hivi, huyo hamna kitu huyo. Wapi hiyo?
Yani ilikuwa nilivyorudi huku kwa nanili huku kwa Chandimwe he.
Chandimu.
Sasa mimi nilikuwa sijui issue ya kule, mimi nimetoka kisa nini? Nilikuwa sielewi.
Chandimu hujui? Sawa.
Nilikuwa sielewi. Sasa NAJMA yani kwanza ni mtu ambaye ananipenda, yani hapendi nichukie kitu. Akasema basi ngoja nimuulize chanzo nini? Akamuuliza kweli. Na mimi nilikuwa sina amani, siri sifanyeje, yani kwa yani ile kama zinafeli, afu kipindi hiko ndo misheni ishaisha, ndo tupo tu nyumbani.
Na kama ndoto zako zinafeli.
Akamuuliza kweli yule mtu, mbona kuna moja mbili tatu? Shaelewa? Sasa ndo akamtumia hiyo message. Sasa mimi NAJMA akasema huyu nikimuonesha tu message ataumia.
Atajisikia vibaya.
Atajisikia vibaya. Nikamwambia vipi? Akasema wewe subiri atakuita si moja mbili tatu. Nikasema hapa kuna nini? Kuna tatizo hapa. Mimi nilichofanya siku nikamwambia tu NAJMA, nige simu yako nifanye nijisnap. Nige simu yako nijisnap. Kweli bwana. Nikaichukua ile simu. Nilivyoichukua ile simu, hiyo message kusema kweli nikatisha tamaa, niseme uongo. Ilinikatisha tamaa, nilivyoisoma. Ilinikatisha tamaa, nilijiona siwezi, yani sio mtu bora.
Ambayo Chandimu anamwandikia NAJMA kuhusu wewe.
Alimwandikia sasa sijajua alimaanisha nini yani. Ilinikatisha tamaa.
Ambapo ndo chanzo cha yeye kukuacha.
Ndio chanzo cha mimi kufanyaje kuniacha. Basi
Lakini kuna ulichukulia, yani kwa nini usingechukulia? Kwa sababu kuna ile namna ambayo mwenyewe unajijua mimi naweza, unajua hata mtu kama anakukatisha tamaa. Kwa nini uliamini kwamba kweli mimi siwezi, uliamini hivyo?
niliamini yani kwa sababu kitu kile kilitokea ni ghafla. Kilitokea ni ghafla. Na mimi jinsi kazi kwanza ilivyopokelewa hata kwenye comment ilikuwepo, yani nilikuwa sichukulii kama yule ajui yule, amna. Sijaona comment hizo.
Ila mwenyewe tu kama
Labda ni maybe wenyewe anasema mwenyewe labda ndo kaamua hivyo. Basi mimi nililia sana, nililia sana. Nikamwambia NAJMA, mimi nataka rudi nyumbani. Mama akamwambia unataka urudi nyumbani kwa sababu gani? Shaelewa. Nikamuonesha ile message, kwani hukuniambia? Online tulilia sana wote wawili, sikuficha. Tulilia, amna bwana, mimi nakupenda kama ndugu yangu, usikate tamaa hivyo. Kwenye sana kuna changamoto, yani Kaniambia ni maneno kibao. Na mimi kitu chochote kikitokea lazima nimwambie mama. Nikamwambia mama, mama kwa sababu ananijua ni mtu ambaye kitu chochote kikitokea, hata Najma nikiwa nikimtumia text hajanijibu, anakuwa na panic. Kwa nini hajanijibu? Ana changamoto gani? Yaani nakuwa nabadilika tuseme.
Ushaingia kwenye pressure, gari kama limewaka hivi. Wale ambao walikuwa nakukataa wameshaanza kuonyesha, kuona thamani yako, kukupigia, kukuambia, kukupongeza.
Yani hizo. Kwanza hata familia yangu ilikuwa ipendi kazi hii. Yaani ilikuwa ipendi hata kidogo. Yaani walikuwa wananiona kama labda mimi mwanamke, si unajua tena mwanamke katika kazi hizi labda anajirahisisha hivi. Lakini baba yangu mimi yani sasa hivi yani ananipenda kuliko hata zamani.
Anajivunia.
Yaani anajivunia baba yangu, yani ndugu zangu, sijui wakina mama mdogo, sijui wakina nani, simu nashangaa yani mimi nakumbuka kuna kipindi ndo nilikuwa kambini huko kwa Chandimu huko, ilikopo sielewi, yani kwenye msosi sielewi. Nikampigia simu mama mdogo, nampigia anambia wewe nani? Wakati mimi nishai kumpigia.
Namba yako anayo.
Namba yangu anayo, namuomba hela, ananiambia wewe nani? Haki ya Mungu niliumia sana.
Sasa hivi.
Yaani sasa hivi nakwambia simu watu tena, vipi mwanangu unaendeleaje? Umekula? Ah, sijala, wanatuma tu hela. Vipi?
Yaani sasa hivi ndo thamani yako inaonekana.
Yaani sasa hivi zamani yangu inaonekana sikuficha. Yaani sasa hivi kwanza mimi. Kwanza yes, sijui nikwambiaje. Yaani mimi nimeanza kuheshimika kabla sijaanza kucheza hii pressure. Nimeanza kuheshimika mimi nipo na Najma. Mimi ndo nimeanza kuheshimika.
Walipoona zile picha na piga piga naye nini?
Jahe nini ndo mimi sikuficha. Yaani nimegombana na marafiki zangu wote.
Mbona kama sasa umevimba? Maana una mtu mmoja sio amegombana na marafiki zako wote. Mbona kama ushajiona star sana?
Mimi so hivyo, yaani mimi ni mtu mmoja yule. Kwanza napenda mtu yani kusikilizana tuseme. Ama mtu anayempenda mtu ambaye kwa mfano mimi nisi marafiki, yani wewe unachotaka wewe ndo kiwe, hapana. Kwa hiyo mimi marafiki zangu kwa sababu mimi hata yani walikopo wananiona kama ile fata nyuki bendera ni ile wa nyuma nyuma, unajua tena wa nyuma nyuma chawa na kaja inga ita chawa, yani kama chawa. Kwa sababu mimi nilikopo mimi mwili wangu ndo upo hivi, marafiki zangu afu mimi wakubwa wakubwa. Kwa hiyo mimi walikuwa wananifanya kama chawa.
Wewe nini unafuatana na
Chawa nipo nyuma. Lakini wao sasa hivi ndo wanahangaika kwangu mimi.
Wao ndio wamekuwa machana na miili yao.
Wao ndo wamekuwa machawa nakwambia.
Ikitokea labda nikakupa nafasi uzungumze maneno mazuri ambayo Najma anayasikiliza, unahisi thamani yake ambayo kukufanya wewe uwe hapa muda huu, thamani yake ni ipi? Maneno gani mazuri ambayo hujawahi hata kumwambia?
Maneno ambayo sijai kumwambia ni yapi, kwa sababu ni kila siku yani. Kila siku ya Mungu lazima niongee naye. Kila siku. Ila anachopenda kumwambia mimi Najma, yani namshukuru sana, namshukuru sana, namshukuru sana. Bila yeye mimi nisingekuwepo hapa nilipo. Bila yeye nisingekuwepo hapa nilipo. Kwa hiyo mimi namuombea awe na moyo huo huo. Mwingine asingeweza. Yaani aende kwa wazazi wako, yani ajimiliki, yani kabisa kama yeye ndo babangu, asingeweza.
Na kwenye mission ikishaonekana sana, angevimba.
Angenivimbia. Yeye Najma yenyewe mbona marafiki zake ngambia tabia mbaya, mbona wanamweka Salma ndo wa mbele? Sisi wengine vipi? Ananionyesha message, bwana Salma nimepost leo mimi nimeambiwa 1 2 3. Ushaelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye kaniweka special yani. Yaani kama unavyoona kuna rafiki yake alompost mwingine yani zaidi yangu ile kupicha tunaenda wapi tunaenda wapi.
Hata mimi nilikuwa naonaga kwenye birthday tukiendaga naona hotel ngo sio kujuaga, nikajua baba mdogo wake labda.
Amna, ni urafiki lakini tunavyoishi kama mtu na dada yake kanizidi. Yeye ana miaka 19, mimi na miaka 18, kanizidi yani.
Sawa, tamthilia hii ya Pressure wewe unaionaje hasa kwa vile ambavyo ukitazama?
Tamthilia kali, yani kali kali. Kwanza mimi nibadilisha, niseme uongo. Mimi sio mbea. Yani mpaka mimi nimebadilika kwenye uhalisia wangu, nimetoka nimekuja kuniombea, ni kazi kubwa sana yani. Lakini umbea wangu ni yani kusaidia familia. Sio kama labda nachukua maneno haya napeleka huku nachukua, hapana. Naisaidia familia. Unajua mule nime kama dada yangu Jojo. Unajua katika familia ni yani mkizaliwa wawili kama mtu na dada yake lazima sana kwenye usiri itakuwa yani lazima sana dada yako ndo atakuamini wewe msiri wako.
Siri.
Hata mimi mwenyewe lazima iwe hivyo. Hasa ukiangalia kuna siri zingine za kubomoa baadaye.
Kama ile ya dadako amebakwa ndo kumwambia hivi ni wewe au ni Jojo mwenyewe alimwambia kaka vile?
Amna, ni mie ndo nilienda kumfikishia habari. Ama hivi unajua kweli kama Jojo alitaka kubakwa?
Ukashinda kuvumilia.
Nikashindwa, nimeshindwa kuvumilia. Ndio mpaka
Lakini kingine unaweza kama ukweli wako wewe umbe wako ulisaidia. Pia.
Umbea unasaidia.
Lakini kwa mtazamo wako ukitazama mahusiano ya Jojo kuwa na Hemedi au Jojo kuwa na Chuma, yapi ambayo unaamini amani itapatikana?
Mimi naamini sana ya Chuma. Kwa sababu Chuma anajitoa, Chuma anajitoa sana. Kwa hiyo mimi ningependa ni awe Chuma na Jojo.
Na muonekano hapa kikaa Chuma, hapa kikaa Hemedi, yupi ambao unahisi ungefresh na shemeji yako?
Kimuonekano sasa. Kimuonekano hapo kama Hemedi, unajua ile shombe shombe hivi.
Unataka mtoto wa Kiarabu.
Unataka mtoto wa Kiarabu. Ukiangalia mdogo mtu Mswahili, kaka ndo kama hivyo.
Wale kwambia nani dada yako nataka baba ambao anakumsaidia?
Ni hivyo movie ilivyochorwa. Umbe, yani mimi sina mjoli ana matatizo, kwa hiyo akitoka tu mimi huyu nipo nyuma.
Sasa kuna kitu ambacho labda ungetamani uzungumze na watu ambao wanatazama Pressure, watu ambao wanamtazama SALMA, watu ambao chochote kile ambacho sijakuuliza labda.
Jamani, kwa mashabiki zangu, kwa mnaonijua kwa jina la SALMA, ndio ili hata mitandao ya kijamii natumia SALMA. Mnisapoti, muendelee kuifuatilia Pressure. Pressure jamani ni ya moto. Yaani Pressure kweli inaazimisha watu. Endeleeni kuifuatilia jamani. Mnisapoti, mdogo wenu ndo naanza kwenye sanaa. So naanza nilipitia, lakini hapa ndo naona nimenyanyuka, ndo na ndo naanza.
Waje kufollow kwa jina gani Instagram?
Instagram natumia Super Salma, TikTok Super Salma na Facebook hilo hilo Super Salma. Je kunifollow jamani.
Haya, asante.